Mtazamaji, gumzo kuu leo katika kipindi hiki cha Art and Lifestyle tutaangalia kivazi cha kanga. Ni kanga ya kuvaa, sio kanga ndege. Ni kanga na maandishi yake yanaweza akawa faraja ama yanaweza kaleta tafrani. Karibu mtazamaji, tuende pamoja. Asili ya kanga ni pwani ya Afrika Mashariki, katikati mwa karne ya 19. Inaaminiwa wanawake maridadi wa Zanzibar walikuja na wazo la kuunganisha vitambaa sita vidogo vidogo. Vitambaa hivi vilikuwa wakiviunganisha ili kufunika nywele zao. Vilishonwa kwa pamoja na kutengenezwa kitu kilichoitwa leso. Jina la kitambaa vya mraba ambavyo hapo awali vililetwa Afrika Mashariki na wafanyabiashara wa Ureno. Baadaye likaja wazo la kutengeneza jozi ya kanga, yani seti ya kanga iliyokamilika. Kanga ikawa vazi maalum la Afrika. Kanga hii ni maarufu kwa michoro yake na rangi ya kuvutia ambayo mara nyingi huakisi maisha ya kila siku ya watu wa pwani. Michoro hiyo ni aina nyingi. Kuna nakshi tofauti pamoja na michoro ya ndege na maua. Kwa sasa kanga maarufu zinapatikana katika nchi tofauti za Afrika Mashariki kama vile Tanzania, Kenya, Madagaskar, visiwa vya Komoro, Msumbiji na mashariki mwa DRC.
Kanga unaweza ukaivaa kama kitu cha kujifunga juu. Wengine wanavaa kwa ajili ya shughuli, labda kwenye msiba. Kuna wengine wanavaa kwa ajili labda kwenye mambo labda ya kitchen party. Watu wanaovaa nguo za kiasili asili wengi wanapendelea pia bado kanga, kwa sababu kanga zina ujumbe. Pia kuna ujumbe mwingine ambao unaweza ukavaa ukawa yani ni faraja kwa mtu mwingine.
Jina hili la kanga limetokana na aina ya ndege. Wanunuzi wa awali walikuwa wakitafuta jina la kulipa vazi hilo. Wakachagua kanga, ndege mwenye manyoya yenye vidotidoti. Sawa na michoro ya kanga za wakati huo zina vidotidoti. Hivyo jina la kanga likaingia rasmi katika kitambaa hicho na kupata umaarufu kila sehemu. Kadri siku zilivyoenda, kanga ikawa ikifanyiwa ubunifu wa kila aina. Hatimaye kanga ikabuniwa maandishi. Kumbuka ile kanga ya mwanzo ilikuwa haina maandishi, ilikuwa na nakshi nakshi tu.
Naweza kuizungumzia kanga kama vazi la mwanamke wa Kitanzania. Kwanza, linamstiri mwanamke wa Kitanzania kama anavyoenda leba kwenda kujifungua. Pia linamstiri mwanamke pale endapo labda bahati mbaya au amepanda gari, bahati mbaya labda akapata ile haya mambo ya kina mama, amepata labda kwenye gari nini, pengine kama amebeba kipande kwenye pochi kitamstiri ili asiweze kuonekana, labda ile hali wanaume wasiweze kumdisi vibaya.
Lakini nasikia kanga pia imeshawahi kugombanisha watu. Wewe unaizungumziaje hii?
Oh, kanga imewahi kugombanisha watu ndio. Kama mimi nimegombana na wewe, nitakuchukulia. He, jirani mbaya ukimuona usimuonee haya. Sasa jirani mbaya kwa mfano simuone haya, nikishakuchukulia lazima lile fimbo tu utahisi kwamba nimekutupia wewe, na maana niligombana na wewe. Kwa kweli kanga hizo pia hazifai. Kanga nzuri zinazotuma ujumbe wa Mungu, labda hakuna Mungu kama wewe, Mungu ni mwema. Ina maana ile taarifa tena inavyomfikia yule mtu labda leo kanivalia Mungu ni mwema, ina maana inabidi nibadilike ile matendo, labda nilimjibu vibaya au nini. Ina maana zinapendeza hizo. Unapomvalia mwenzio fumbo, kwani usimwatendi moja kwa moja ukamwambia bwana hapa tumekoseana, tusameane. Haina haja ya kuvaliana mafumbo kwa sababu mambo ya kizamani hayo. Kanga zinazouzika za zawadi, penzi la mama, harusi, ndio kanga zinazouzika zenye ujumbe, yani unawafikisha ni ujumbe kama harusi, penzi la mama aliishi, sifa ya mama ni huruma. Kanga hizo zinauzika sana.
Kanga hazijulikani tu kwa michoro yake mizuri na rangi za kuvutia, lakini pia kwa misemo, methali inayoandikwa juu yake. Misemo ya Kiswahili ilianza kuandikwa kwenye kanga mwanzoni mwa karne hii. Kwa mfano, methali inayosema hekima ya mzazi kupita madigrii. Misemo mingine ya kanga ni kama ajabu ya nazi kavu kuvunja jiwe, jeraha la moyo limo moyoni, tufurahie harusi yetu, pokea zawadi ya Idi, heri ya Krismasi, babu jinga imara, yote ni mapenzi ya Mungu na misemo mingine kede kede. Lakini pia watu wakaona fursa katika kanga, ikapata umaarufu, watu wakafanya biashara na ikaenea kila mahali.
Kwa mfano wanaokuja kutoka nje ya nchi, labda wazungu, tunachukulia kwa mfano wazungu wenzetu wanapenda khanga zenye maandishi, zenye ujumbe ambao unasema pengine Mungu ni mwema, penzi la mama aliishi, sifa mama ni huruma, mpe Mungu shukrani. Kwa mfano hata kama ukimwambia kanga nauza 6,500, lakini mwambie labda nauza shilingi 8,000, 9,000, atakubali kuchukua kwa sababu ina andishi zuri, kapenda andishi lile. Wazungu wanapenda hivyo. Lakini ukishamchukulia kanga ambayo ina ujumbe tofauti, yani kwamba inakuwa hapendi yale maneno, kwamba haya maneno anakwambia no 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 no. Kwa jinsi kama nilivyo, ina maana kama mimi ni maskini, ni tajiri, nimeridhika na ile hali nilionao ni ya kwangu, nitamwambia nani atanisaidia? Sina, inabidi nimwambie Mungu. Nitamlilia Mungu, Mungu ndio atakayenisaidia mimi, lakini mwanadamu atakutangaza. Hapa inasema sifa ya mama ni huruma na upendo. Ninapompa mama zawadi, ina maana nakumbuka kwamba mamangu amenizaa kwa uchungu, amenilea kwa uchungu, na pia inanikumbusha pia mambo mengi.
Kanga hii hii lakini hutumika katika mambo mengi. Wanaume na watoto wachanga pia walivaa kanga hapo awali kabla ya nepi kuingia. Kanga ikachukua umaarufu mkubwa katika shughuli za kijamii na baadaye kanga hiyo hiyo ikaanza kuvaliwa kama sare katika misiba na matukio mengine katika jamii. Kanga hii yahamasisha watu Afrika Mashariki, kanga ya pamba moto. Wafanyabiashara wengi wakaanza kuchangamkia fursa hii ya kuuza kanga. Kanga ikatumika kama njia ya kutangaza utamaduni wa Kiswahili, kuhamasisha watu katika masuala ya kijamii na kisiasa kupitia misemo yake. Vazi ambalo lilianza wakati wa ukoloni, ambalo bado lina nafasi kubwa katika Afrika Mashariki ya kisasa.
Mimi ni mvaaji mzuri sana wa kanga na napenda sana kanga ambazo zinafikisha ujumbe kwa watu. Kwa mfano yani, utasema mangapi kila siku mimi nina mapya, na kuna kanga nyingine huwa napenda yani rangi zake. Kwa mfano iwe na blue blue na nyeupe, iwe na nyekundu, na pia majina mengine yananihamasisha, kwa hiyo nikivaa pia nafurahia. Kuta kanga imeandikwa chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomuweza. Na kweli hutomuweza. Kwa ajili mimi nina mambo mengi. Kwa muda wa kuongea nao sina, ninawapitishia tu ile kanga, ujumbe wataona hao nyuma ya maandishi.
Mageuzi katika miundo ya kisasa na maandishi, hii ndio kali kuliko, maana kanga hii inaweza kusababisha watu kufarakana ama kufurahiana kutokana na maandishi yaliyobuniwa katika kanga husika.
Mtu mwingine kuongea hawezi, kagombana na jirani yake, anaenda zake sokoni ananunua kanga. Si mzizi si ilizi, utaniona hivi hivi. Wewe tena jirani una kazi ya kumsoma yule mtu, akienda chooni unasoma kanga, akirudi chooni unasoma kanga. Mwenzio anajiuliza huyu kulikoni, mbona anaangalia hivi? Akiuliza ndo ugomvi unapotokea, mnapigana, mnapelekana polisi. Sababu nini? Kanga. Kama unavyojua Uswahilini huku hamna dogo. Watoto tu wamegombana, baada ya wakubwa nyinyi mkae chini muyamalize. Basi nyinyi wakubwa mnagombana kwa ajili ya watoto, mwingine hawezi kuongea, hapendi kelele. Ndo anakwenda sokoni leo, Mama Hadija atanikoma leo. Anaenda kutafuta kanga yake nzuri. Tutabanana hapa hapa sote kwa mume mmoja. Sasa ushamwandikia hivyo mwenzio, wewe uvaa kanga mume huna, yule mwenzio ambaye ndio umemwandikia hiyo kanga mume anaye, hamjapigana, mmeshapigana na polisi mmepelekana. Kumbe mwenzio kavaa tu kwa kukuumiza roho, na roho yako nini ndogo. Basi ndio hivyo. Kwanza unapomwona mwenzio kavaa kanga lazima ukae chini utafakari, je, ile kanga kavaa kwa ajili yangu au mwenyewe tu kavaa kwa mapenzi yake? Sasa ukiwa huna fikra za mawazo, maana kuna watu wengine wana umaskini wa fikra. Kwa hiyo ukiwa na umaskini wa fikra unajua ile kanga mimi kaniandikia yeye. Ndio mnapoanza sasa, umemwambia Hadija, Hadija naye kamwambia Fatuma, Fatuma kafikisha ujumbe, mnapigana. Kanga iko ndani imekaa.
Mi kanga navaa bwana, tayari nimeshamaliza kazi zangu, nishamaliza mizunguko yangu, nimeshapika, nimeshafanya usafi chumbani kwangu, watoto nishagawanya huko kwenye chumba chao cha kulala, niko na mume wangu ndani, kikanga changu kimoja, naangalia movie.
Kanga nazozipenda ambazo kanga nzito. Sema katika kanga hizo ujumbe wake saa nyingine huwa zinakuwa zinanikera. Kutokana mimi binafsi nakuwa na mke mwenzangu. Shanielewa. Kwa hiyo nikivaa, kwa hiyo nahisi kama message send zinakuja kwangu. Kutokana na yule naye sasa hivi anakuwa hayupo. Kuna kama kanga zikivaliwa, kwa mfano kanga inaandikwa asiyekupenda kaja. Yaani inamaanisha kwamba asiyekupenda kaja, inamaanisha kama hapo kuna ugomvi. Kwa maana yani yeye kaja hanipendi, yani kauzulia pale. Yaani kwa maana hiyo nikanitumia kama message send. Kutokana unakuwa haupendi shari, kutokana ukiona ujumbe kama ule unakuwa unauflash, unaupotezea. Mwingine anakuwa hawezi kuongea nini kama mimi binafsi na wengine wako. Sasa mtu akivaa ile kanga anavyoona ujumbe ule, mwingine anakuwa hawezi kuvumilia, ndio siku ya siku na kuwa wanagombana kupitia ile message. Kwa mimi binafsi sina huruka hiyo. Japokuwa naishi kwenye mazingira yale, lakini sijakulia kwenye mazingira yale. Kwa hiyo yani hata kama nikiona itaniumiza, lakini nakuwa napotezea. Kuna kanga inayosema wawili wakipendana adui hana nafasi. Kwa maana hiyo inamlenga na yule mlengwa ambaye ananifikishia message send. Maana yeye inakuwa yani ujumbe kabisa nao anakuwa ameupata.
Kuna maneno mengine makali makali ambayo huwezi ukavumilia, na la mengine ni vijembe.
Mimi nahusika sana biashara kanga, ni mfanya biashara kanga muda mrefu, na hizi kanga zinakuwa kama vile ni ujumbe au message kutoka jamii fulani kwenda kwa upande fulani. Kwa mfano hii nilioshika imeandikwa kabisa hapa, kila unalo wasema na hilo kaseme pia. Kwa maana kwamba kuna mtu anaweza kawa yeye kila anachokiona anapita kutangaza, kila anachoona anapita kutangaza. Kwa hiyo na hiyo ameshaiona, apite naye akaitangaze mbele. Kwa asilimia kubwa kwa sisi wa Tanzania, kwa upande wa wanawake wa Kitanzania wanatumia sana message kwa njia ya kanga. Anapokuwa na mazungumzo na mwenzie au matani na mwenzie au pengine masala na mwenzie au ugomvi na mwenzie, anaamua kumvalia kanga. Akimvalia kanga anaamua anapita pale, akisoma ile kanga ajua ujumbe umemfikia yeye, na yeye ajua ujumbe umenifikia mimi. Na yule naye atakuja naye atanua kanga yenye ujumbe vile vile. Kwa mfano kuna hii hapa, hiyo imeambia kwamba kama majungu akiwa mtaji wengi angetajirika, kwa sababu utakuta mtu ya kazi yake akitoka hapa majungu kwa mtu huyu kafanya hivi kafanya hivi, akitoka hapa kaenda upande wa pili kafanya hivi kafanya hivi. Kwa ile kazi anayoifanya bora angeifanya katika shughuli zake za kibiashara, angekuwa na mafanikio makubwa tu kuliko kufanya majungu ambayo hayana mafanikio. Ndio maana ikanga ni message safi tu. Unaona, kuna nyingine nayo hii hapa, bure mwafezeka mwenyewe ameniweka. Unaona, bure mwafezeka mwenyewe ameniweka ni kwamba utakuta mtu amependa mkewe au pangia amependa mumewe, lakini siku tatu siku nne utakuta mtu akwambia, ah, mwanaume gani yule? Ana hela. Mwanaume gani yule? Ana kazi. Mwanaume gani yule? Yeye kula kulala tu. Yeye amempenda na yeye amependana. Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba bure mwafezeka mwenyewe ameniweka, awe mwanamke awe mwanaume. Huu ujumbe unapelekwa kwa majirani mpaka kwa mandugu, ujumbe unafikia. Kwa sababu mwingine atakwambia mwanamke gani umemchukua yule mzee yule. Kwa hiyo yeye hata kama mwanamke awe na umri mkubwa, yeye awe na umri mdogo, lakini ashapendana wale watu, haina haja ya kuwaingilia. Ndio maana ikanga imeandikwa kabisa, bure mwafezeka mwenyewe ameniweka. Kuna nyingine nayo ipo hapa. Hizo ni meseji tu. Meseji hizo sio mpaka zile za Facebook, za Instagram, hapana. Hizo ni meseji ambazo zinapatikana kwa njia rahisi sana. Kwa bei yake ni bei nafuu tu, 5500. Kanga nyepesi. Hiyo nakwambia kwamba utakodolea macho utakachojua nilicho nacho. Wewe kazi yako asubuhi ukiamka unamkodolea macho tu mtu. Ile kumkodolea macho siku zote inakuwa haisaidii. Kinachohitajika wewe ujitahidi uwe kama yeye. Maana ujumbe. Naona hii unanikodolea macho, jua nilicho nacho. Uwezo ukajua nini anachokifanya. Wewe utakutana anabadilika tu. Kwenda kwa na wewe vile vile uwe katika mfumo kama kwake yeye, umfuate yeye anavyokwenda. Sio kazi kumkodolea macho. Ndio maana ujumbe huu hapa. Hapo vile kuna ujumbe mwingine hapa. Ujumbe huu unakwambia vile vile, nacheka kwa uchungu lakini namwachia Mungu. Utakuta mtu kwamba yeye amezungumziwa kitu ambacho sio cha ukweli, cha uongo, lakini kwa sababu mmeshamwamini kwamba yeye amekifanya kile kitu, anaamua kwamba anacheka kwa uchungu, lakini anamwachia Mungu kwamba yeye sio mtendaji wa kile kitu, ila kwamba yeye amezingiziwa.
Ndio anaambiwa kwamba anacheka kwa uchungu, anamwachia Mungu. Vile vile kuna nyingine hiyo hapo, mimi sio mgomvi wako, kwamba yeye anachofanya yeye kwamba ikanga anavaa anakupitia pale, labda wewe umemteta kwa mtu, bwana yule mtu hivi na hivi na hivi. Kwa anachofanya yeye akuita akakwambia, anavaa kanga na kupitia. Ukiisoma mimi sio mgomvi wako, utajua kwa vile kwamba huyu kweli sio mgomvi wangu, mbona amenivalia message. Kwa hiyo na wewe itabidi uvae kanga ambayo uulize mgomvi wangu mimi ni nani, kwa kutumia hizi kanga. Kwa hiyo akishavaa mimi sio mgomvi wako, yeye kuna kanga anaivaa kwamba mimi niliamini kwamba wewe sio mgomvi wangu, angevaa na yeye angemjibu kwa maswali. Lakini kuna nyingine hiyo hapo, likinifika nitakujibu. Unaona? Hiyo linakwambia nikifika nitakujibu. Anasema kwamba utakapomzungumzia sana yeye anakuacha kama alivyo, lakini itakapomfika yeye atakaa atakujibu, atatafuta kanga kama hiyo hiyo ataivaa. Laiti ukimfikia atakujibu kwa njia hiyo hiyo. Kwa mfano wewe unaweza kumpigia ile habari ndio hiyo. Unaona hii? Na zingine nyingi tusema kwa leo umekuja umezikuta ziko chache sana. Na nyingine ndio hii hapa. Inakwambia kwamba kila mlilokusudia kwangu poa. Kwangu ni poa tu. Huyu yeye ameamua kwa lolote lile. Mtakapokusudia kwa kitu fulani, yeye kwake kachukulia ni poa tu. Hana matatizo yoyote. Kwa sababu huyu kisha jihakikishia kwamba hana matatizo na mtu. Sasa chochote atakachofanya yeye kwake kinakuwa ni baridi. Huyu ana matatizo siku zote, ni mpole. Kama hawa tuseme kwa viumbe vyetu havi wanyama tumchukulie kama bata. Bata ni kiumbe ambacho ni kipole. Yeye bata anakuambia kwamba chochote atakachofanya kwake ni poa tu. Ndio ujumbe wa message hiyo hapa. Kuna hii hapa, moyo wangu sio chuma, mengine yanauma. Huyu amekwambia yeye moyo wake sio chuma, kwa sababu utampelekea maneno ya uongo uongo we mpaka anaona sasa yamezidi. Kwa hiyo achwamwa yeye kwamba na yeye sasa kutoa yake ya moyoni, anakwambia moyo sio chuma, mengine yanamuuma. Unaona? Kwa sababu utakuta wamemzungumzia mambo mengi ya uongo, ya fitina, ya nini. Achwamwa yeye sasa kwa kuvalia ikanga, anapita anakwambia kwamba moyo wangu sio chuma, mengine yananiuma. Ujumbe utakomesha kufikia kwamba yani umzungumzia mimi mwenyewe kisha yaelewa. Kwa hiyo na yeye huyu anaenda kujipanga upya. Kwa hiyo siku yote anakaja na ujumbe mwingine kwake yeye. Kuna hii nyingine inakwambia kwamba tani pana vizabizabina, ukiwachunguza utawajua. Unaona? Hii ni kwamba mtaani vizabizabina ni wale ambao watu kwanza wasiopenda maendeleo ya mtu, pili ni watu ambao kwenda kukaa vikundi vikundi na kumzungumzia mtu, tatu ambao ni watu ambao kila utakalolifanya kwa kwao sio zuri. Hao ndio wanaitwa vizabizabina. Huyu atakachokaa mtaani, kwa mfano, inatumika sana kwa hawa wenzetu wanaofanya kazi za kutoka na kurudi nyumbani. Wanavai kuambiwa kwamba mtaani kuna vizabizabina, kwa sababu vitu vinafanyika pale nyumbani, yeye akuja kupata pengine viko kazini kwake. Utakuta mtu anakaa Segerea, taarifa zake zishafika Mnazi Mmoja, ndio nakwambia kwamba hapa mtaani kuna vizabizabina. Je, atapatikana vipi? Itangalikana maeneo yale nani anayefanya shughuli pale Mnazi Mmoja na anayekaa Segerea. Huyo ndo ataitwa kizabizabina, kwa sababu ametoa habari za uswahilini za kuzingiza sehemu za kazi. Na huyu anavaa kanga mtaani kuonyesha kwa mtaani kwao kuna vizabizabina. Utakalofanya lolote likaza likakufikia popote ulipo. Kanga hizi kwa kweli hazina tafani, kwa sababu kanga sio kwamba mtu anatoa maneno mdomoni mwake. Yeye amevaa kama ujumbe, wewe unausoma, ule sio ugomvi. Ugomvi kuja na kukutamkia hadharani kwa kutumia maneno na mdomo, lakini kama amevaa kipita, ule sio ugomvi. Mimi nimevaa kama nguo kubwa zima bwege, sawa, lakini kama utajikuta kubwa zima bwege, basi utapanika. Mimi sikuvaa kwa sababu ya kukusimanga, nimevaa kama nguo. Na ndio maana hizi wengi wanaamua kuzipenda ujumbe ambao hauna ushahidi uliokamilika. Kesi ni kwamba mtu kumtolea maneno mdomoni, ile ni kesi, lakini kwa vijembe kama hivi hivi sio kesi. Zipo kanga ambazo zina kela kidogo na zingine hazikeli. Kuna kanga ilikuja hapa, ile kanga kila mtu alishangaa, la mume wake wane. Kuna baadhi ile kanga waliipenda sana, lakini kuna baadhi ile kanga wakawa wanaikatakataa. Anakwambia kwamba ikanga nikichukua nikipeleka nyumbani kwangu, mke wangu atasema kwamba mimi na mpango wa kuongeza wengine. Lakini ile kanga iliandikwa vizuri tu, la ya mume wake wane. Yule mwanamke, ile kanga alitoa mwanamke ambaye yeye alikuwa ni mke wa nne. Kwa hiyo akatumia ule ujumbe kuandika kwa wanawake wenzao kwamba Unapokuta mtu ana mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, na wewe nenda kaolewe wewe mke wa nne, kwa sababu taratibu zetu za dini zinaruhusu mume mmoja mwisho wake wane. Kweli kanga kwambia la ya mume wake wane. Mpaka sasa hivi kanga inatafutwa. Kwa kweli kanga niliipenda sana. Wanunuzi wakubwa walikuwa akina baba. Akina baba wengi wakawa wanakuja kwamba nitafutie ile kanga, walikwambia la mume wake wane. Apeleka ujumbe kwa wenzao na mpaka kwa wake zao. Mwingine alikuwa na mke mmoja akivaa ile kanga akimpelekea akiisoma ajua kwamba huyo mwana mzee ana mpango wa kuleta wengine. Kwa hiyo inakuwa ujumbe tosha ushamfikia.
Ama kweli misemo ya kanga ni tafrani tafrani. Hayo ni baadhi ya maneno tuliyasikia kwa muuzaji. Kanga hii yaleta mabadiliko na maandishi yake ndio yanaweza kukuacha hoi zaidi.
Na mimi huwa nanuaga ujumbe mzuri wa zawadi. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akakuagiza kama nataka kanga ya umbea. Ya mwisho niloagiziwa, kanitafutie kanga ya umbea. Mimi nilikuja huku nikanunua kanga imeandikwa mtaa chumba nimekipata, mtaa umenishinda. Nilivyoipeleka kwa yule mtu alishangilia sana. Yaani yule mtu alioniagiza sijajua alikuwa na shida gani. Niko sijamuelewa alikuwa na, kwa sababu ananiambia nitafutie kanga ya umbea. Lakini mwingine anaweza kwamba nitafutie kanga ya zawadi, mwingine kwamba nitafutie kanga yenye jina la Mungu, na zote zipo zinapatikana. Mimi nanunua kanga ina ujumbe wa Mungu kama zawadi. Isipokuwa kama ananiagiza namnunulia kanga anayotaka yeye. Nawaambia wanunue kanga zenye ujumbe wa Mungu au ujumbe mzuri. Kupigana na vijembe sana mara kwa mara naye ilikuwa sio kitu cha maana sana. Inaendeleza nini uhasama mitaani.
Zaidi na zaidi, kanga inaendelea kutumika kutangaza utamaduni wa Kiswahili kupitia historia na mila kwa vazi hilo. Vazi hili linatumika kama daraja la kuunganisha mitindo ya zamani na mitindo ya kisasa. Wabunifu wanaitumia kanga kuonyesha ustadi wao na kulifanya vazi hili kuendelea kwenda na wakati duniani kote. Mmoja wa wasanii wakubwa nchini Marekani hupenda kutumia vazi hili la kanga. Huyu si mwingine bali ni Beyonce. Natumaini mtazamaji utakuwa umefurahia vazi hili la kanga, maandishi ya kanga, kanga imetokea wapi na misemo iliyoko kwenye kanga. Usipate shida na maneno ya kuuzi, zipo kanga zisizozungumza, yani kanga isiyokuwa na maandishi. Mimi ni msimulizi wako, naitwa Neema Kibanda, nikutakie wakati mwema.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.